Akiwa katika uzinduzi wa kanda mpya kusini mwa mkoa wa Pwani ambayo inajumuisha matawi ya Yanga yaliyopo katika wilaya ya Mkuranga, Kibiti, Rufiji na Mafia. Mwenyekiti wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Shabani Mgonja, aliwaeleza ili mwanachama aweze kuitwa kwenye mkutano mkuu lazima ajulikane kwenye matawi na awe ndani ya miaka 4.
Na ili uende kwenye mkutano mkuu lazima uchaguliwe kwenye tawi lako. Kwa mtu wa Simba akichukua kadi kule amelipa 29,000, atakuja kwenye tawi la Upendo. Tawi lako si Upendo? Atakuja kwenye tawi la Upendo. Humjui alikotoka, unampa mjumbe wa mkutano mkuu, umetuletea mamluki hapa. Yanga yashachangia 29,000, ashakuja kwenye tawi lako. Simpe uongozi, si humjui, si mpaka umjue. Kwa hiyo Yanga inasema acheni tupate watu, acheni waje watuchangie, kwa sababu lengo la Yanga ni kupata fedha. Sasa hivi mmesikia kwenye mkutano mkuu pale, wale mkutano kwenye mkutano mkuu, gharama za kuendesha klabu kwa msimu uliopita tumetumia bilioni 17. Bajeti yetu kwa msimu huu unaoanza sasa hivi ni bilioni 20. Klabu ina uwezo wa kupata bilioni 14. Tuna shoti ama pungufu la bilioni 6. Tunalipataje? Tuhamasishe watu wajiunge na Yanga kupitia makampuni haya. Ndio maana klabu imesogeza hizi huduma karibu kwetu. Tusiogope mamluki. Hakuna mtu wa Simba atakayekuja kuchangia 29,000 wakati hana faida. Kama ingekuwa ni mfumo wa zamani kwamba ukitoa 29,000 unakwenda kwenye mkutano mkuu, unachaguliwa. Sasa hivi ili uchaguliwe Yanga, kwanza utoke kwenye tawi, ili uwe mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga, utoke kwenye tawi na uwe si chini ya miaka 4. Hawezi kuja tu mtu hivi alipe 29,000 alafu hana faida yoyote. Tuamini kwamba wanaokuja kulipa 29,000 ni watu wa Yanga. Hata mimi huwezi kuniambia nikalipe kadi ya Simba alafu niwe nje siingie kwenye vikao, sasa faida yangu nini? Niwe tu na ile kadi la Simba alafu faida yake. Kama kweli ungekuwa zamani unalipa 29,000 alafu unaingia unakuwa mwanachama wa Yanga, alafu unakwenda kwenye vikao, unakwenda kwenye vikao vya maamuzi, watu wengi wangeingia, lakini sasa hivi hakuna. Mtaingiza watu mnaojuana. Leo mmetuletea wajumbe wa mkutano mkuu ni wale mnaowafahamu wenyewe, kwamba mmewapima kwamba huyu kweli ni mwenzetu, ni mwenzetu kutoka tawi la Upendo, tunamjua bwana, wewe utakuwa mjumbe wa mkutano mkuu, wewe utakuwa mwenyekiti wetu, wewe utakuwa katibu wetu, wewe utakuwa bwana fedha wetu. Hao ndio wanaingia kwenye mkutano mkuu. Hao wengine acheni waje, klabu inahitaji, ndio maana ya mabadiliko.
Wajumbe kutoka sehemu zinazowakilisha matawi yaliyopo katika kanda ya kusini walitoa maoni yao kwa mgeni rasmi.
Hata na sisi viongozi kutupunguzia kazi pia ili kuyaongoza haya matawi yetu. Isipokuwa sisi kwetu kule kwa wale wanachama wangu tulitoa kauli mbiu ambayo inasema tuongeze mwendo tusikutwe. Si unaeleweka? Tuongeze mwendo tusikutwe. Ikiwa na maana kwamba wenzetu sasa hivi makolo nao wanapotuona sisi tunakwenda spidi, nao wanafanya nini? Wanakuja. Sisi kule kwetu hakuna tawi la Simba hata moja, kuna vijiwe tu. Maana tukizungumzia vijiwe maana bado usajili. Hata sisi kwa upande wa Yanga tawi letu tunafanya hivyo. Mimi kule naitwa mwenyekiti wa Yanga wa wilaya, sio wa tawi, wa wilaya, kwa sababu tawi iko moja. Isipokuwa tumepita vijiji mbalimbali kufungua vijiwe ili kupata angalau wanachama watano watano, kuingiza huku, wakizidi huku tuanze vitu vingine. Hivi vitu vyote nimekonda tunavitengeneza hivi.
Shukuru sana mwenyekiti wa mratibu, mwenyekiti wa kanda ya mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wako mmeambatana kuja Mkuranga. Ni sio jambo dogo sana kufika kwenu hapa. Mmeona jinsi gani mlivyokuwa mnapenda Mkuranga, mkoa wa Pwani kuwe kanda. Tumefanikisha kwa hilo, nawashukuru, karibuni sana na tunawashukuru sana na hongereni sana kwa yote ambao mmetuambia sisi wanachama wa kanda na viongozi wa kanda ya kusini tumechukua kwa uweledi, kwamba umetuambia mengi sana mengi sana mengi sana jinsi ya kufanya. Sisi kama wanachama na viongozi wa kanda ya kusini kutekeleza. Unajua tena, unajua si Mswahili tena, unajua mimi naongea sana Kimakonde, mimi mtu wa kusini. Sasa kwa hilo kiongozi, tunakushukuru sana. Karibu sana Mkuranga, karibu sana Pwani. Sisi tuko na wewe bega kwa bega, hatutakuangusha. Neno langu moja hata kwenye kikao nakwambia hatutakuangusha.
Na pia nakushukuru sana, nilikusumbua sana kuhusiana na kanda. Nilikwambia Mkuranga utakuja na leo umekuja. Karibu sana.
Lengo hilo la kuweka kanda tulikuwa tunaitaka sisi muda mrefu sana. Mimi na huyu mzee tulikuwa tunagombania, tulifika wakati kugombana na mtu mmoja yule alikuwa na nani yule? Mtanda. Mtanda, baadaye akaenda Sasa akaenda Azam yule. Saidi alikuwa Saidi Mtanda, Ali Mtanda. Sisi tunataka kufanya majambo, wao kule wanatuzuia. Hata likija fungu mfano la kuweka mambo tuweke sawa, wao wanazuia na kuleteni bwana huko tusharekebisha nyinyi nini. Tukafika wakati kugombana. Na mimi mmoja hapo niligombana mpaka na Bakili. Alikuwa katibu wa wazee. Kipindi hicho katibu wa wazee mpaka akafukuzwa ile fika kondolewa na Bakili. Mimi nilishagombana naye. Kutudharau watu wa ukanda huu wa Pwani. Kama sasa kwa vile sasa inakuja hii kanda. Kwanza kitu kimoja ambacho tunachokiomba baada ya kushafanyika uchaguzi, tuwe na mshikamano. Mshikamano. Wote watachaguliwa na viongozi wote wa matawi tuwe na mshikamano. Afu tuwe wa kweli. Pamoja na kwa mshikamano, lakini tuwe wa kweli. Tukiwa watu wa maneno, sio watu wa vitendo, yatakuwa yale yale ya watu wa tunaita Dar es Salaam, tunawakataa watu wa Dar es Salaam mpaka sasa tunakuja kupata tutapata chombo chetu. Sasa sisi tunapokuchaguliwa hapa, najua tuchaguliwa wote wanafaa. Wote watachaguliwa watakuwa wanafaa. Ila wao wa kweli na watendaji. Maka kazini ya kujitolea. Yanga tumeipenda wenyewe. Yanga mpaka sisi tuisaidie nini? Tunaisaidia Yanga. So Yanga tusaidie sisi. Kuna watu wapo huko, wao wanataka kusaidiwa na Yanga. Ikitaka basi watakaende wao waende Mwanza, wanasaidiwa na Yanga. Sisi mambo ya sasa yale yameisha na wakati. Na mwenyekiti umesema umeweka umoja huo sasa hivi kila sehemu, kwa sababu zamani hata hivyo kusikia wakienda Mwanza wanatoka watu wa Dar es Salaam wanaenda Mwanza, eti ndio wasimamizi eti wa uwanjani, watu kwa watu wa Mwanza hawajijui. Sasa hivyo vitu vile sasa viishe. Sasa hilo jukumu wewe umelikuwa unaona sema Mpale, make Mpale bahili, basi ufanye hivyo kwa staili ambayo inayotakiwa katika kuongoza.
Sana kwa kupata kanda yetu, swala ambalo tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu sana. Mimi nakaa na viongozi hawa, nilikuwa nawafuata hawa wazee wenzangu hawa, tunalalamikia kuwa na kanda. Ukiachana na kanda ya Temeke, basi inawezekana kwamba sisi huku kwenye kanda yetu ya kusini, Pwani Kusini, inaweza ikafanya makubwa sana kuliko hata kanda nyingine katika Yanga ya Tanzania hii. Mimi sina mengi ya kusema, ni kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa kiongozi wetu wewe. Huyu bwana alinifurahisha sana kwamba aliniambia kwamba utapata tabu sana, inawezekana tukakupa tabu zaidi, hasa watu kama sisi ambao tuna misenoneko ya vitu vyetu. Hasa.
Ndio tunakuwa wamoja. Lakini hii Yanga ambayo tunaizungumza hivi sasa hivi, wenzangu wamepita sehemu nyingine na mimi napita sehemu nyingine. Kiukweli Yanga sisi wenyewe ndio tumeipenda na tumeichagua kwamba ndio klabu ambayo inaweza kuturudisha katika uchezaji wa mpira. Tukiichagua Yanga. Zipo timu nyingi lakini tumeichagua Yanga. Sasa basi, huu uteuzi tutakaokuwa tumeuteua, tusimwangalie fulani sijui yuko sehemu fulani kafanya nini kafanya nini. Tumwangalie mchapakazi. Huyu atatufaa kumpa chombo hiki kutupelekea mbele kule tunakokuhitaji ili tufike. Bwana mkubwa pale alizungumza, oh sijui mimi hivi na hivi na hivi, tiktaka nyingi sana alizipiga. Umeona eh? Lakini yale kwa upande wake. Na yeye akasema atarudisha katika tawi lake ili watakuangalia vile. Na sisi vile vile katika matawi yetu huko katika umoja wetu, tusimwangalie fulani kanipa kitu fulani. Uongozi mara nyingi sana unakuwa haununuliwi. Uongozi unachukua hekima na busara katika kumteua mtu. Kwa hiyo ninachowaomba wanachama wenzangu wa Yanga, kabla hatujaunda sisi kanda hii ya kusini,
Sasa sisi Mkuranga tushaambiwa tuna shida, kwa hivyo turekebishe shida zetu za ubinafsi. Umesikia? Sio sababu wewe kama unavyosema mjumbe ongea kwamba wewe umekuwa kitu fulani unafanya kitu fulani, sio kwamba hivyo tutafute kwa mbinu hizi kurubuni watu kutafuta uongozi. Hapana, tumtafute kiongozi kwa thabiti, kiongozi mwenye kweli, kiongozi ajitolea. Naona tumeelewa.
Sasa tusije tukoana kwamba hawa kitu fulani hawasije, hawa kitu fulani. Tunakuombeni nyinyi wenzetu, sababu sisi nyinyi wenzetu wenye ithibati ndio viongozi wetu. Sasa tunataka kwamba tufanye jambo moja. Kama alivyosema mwenzangu, sisi tuligombana siku nyingi sana hapa. Lakini tulikuwa kila tulipokwenda sisi wenyewe kwa wenyewe tulikuwa tunapigana vita. Ndio maana tulikuwa hatufiki kuanza kuweka ile kanda. Maana tumeshagombana vya kutosha, lakini sasa hivi tusitafute ule binafsi. Mimi nasema, nazungumza binafsi. Tuwe wa kweli. Tuwe wanyenyekevu wa kufanya jambo. Sasa tukisha kutoka hapa tunaanza kusema yule hafai, yule hafai. Hapana. Mimi nikisikia nitasema hadharani bwana. Na mwenyekiti ukiingia namba mimi nitakwambia huyo, mimi nitakwambia huyo ndo hafai namba moja huyo. Kama nilivyokuambia. Sababu mimi bwana sina za kujenga. Mimi nazungumza dhahiri sababu sio
Sisi kama kanda mpya ya Pwani Kusini naweza tukasema tumelikubali hilo, na mimi binafsi yangu nimelikubali, sio kwa maana ya sababu ya kuwa ya kanda ya Pwani Kusini, ila nimelikubali kwa maana sasa katika kuifanya Yanga au klabu ya Yanga ishinde itakuwa na nguvu kubwa kuliko nguvu ndogo ambayo wakati ule ilikuwepo.